Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, tunasema mambo yanaelekea kumshinda au mambo vijana wa karne 21 wanakwambia yanaelekea kumshenyenta. Na hii ni mara baada ya kutoa wito kwa Marekani, Ulaya na nchi nyingine kuongeza shinikizo zaidi kwa Urusi baada ya nchi yake kuweza kushambuliwa. Ukraine kwa upande wake imesema imefanikiwa kufanya mashambulio dhidi ya Urusi ambapo viwanja viwili vya ndege vya Urusi, kimoja katika eneo la kusini mwa nchi hiyo na kingine katika eneo la karibu na mji mkuu wa Moscow, viliweza kushambuliwa. Rais huyo wa Ukraine ametoa wito kwa Marekani, Ulaya na nchi nyingine washirika kuongeza shinikizo kwa Urusi baada ya majeshi ya nchi hiyo kuishambulia Ukraine kwa droni zaidi ya 400 na makombora 40 usiku wa kuamkia Ijumaa. Kumbuka hii ni katika ile harakati ambayo alidai Vladimir Putin kwamba lazima atalipiza kisasi kwa kile ambacho Ukraine ilikifanya ndani ya taifa lake la Urusi. Na hiyo anasema ni mwanzo tu. Vile vile Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema droni 174 za Ukraine zimedunguliwa kwenye maeneo kadhaa. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi, makombora matatu aina ya Neptune yaliteketezwa na mfumo wa ulinzi wa anga kwenye Bahari Nyeusi. Na taarifa ya jeshi la Urusi imesema baadhi ya makombora ya Ukraine yalifikia sehemu zilizolengwa, ambapo jengo moja lilishambuliwa katika jiji la Engels kwenye jimbo la Saratov na kiwanda kimoja kiliwaka moto kwenye jiji hilo. Gavana wa jimbo la Saratov amearifu kwamba wakazi walihamishwa kwa muda na kurejea muda mfupi baadaye. Uwanja mkubwa wa kijeshi upo kwenye mji huo wa Urusi na mashambulio kadhaa pia yalifanywa na Ukraine kwenye miundombinu ya reli kwenye jimbo la Urusi la Belgorod. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkuu wa wafanyakazi wa Volodymyr Zelensky Andriy Yermak amesema kuwa Zelensky anapanga kukutana na rais wa Marekani Donald Trump kando ya mkutano wa mwezi huu wa kundi la G7 nchini Canada, shirika la habari la Bloomberg limeripoti. Wakati wa ziara ya Yermak huko Washington, wajumbe wa Ukraine walikuwa wanashughulikia mkutano unaowezesha kati ya wawili hao. Anasema ziara yetu ilikuwa maandalizi pamoja na mambo mengine kwa mkutano kati ya Zelensky na Trump kando ya mkutano wa G7 nchini Canada, Yermak alisema kwenye mahojiano ya television. Mwaka huu mkutano wa kilele wa G7 utafanyika Kananaskis, eneo la mapumziko huko Alberta, Canada, Juni 15 na 17. Vile vile, masuala ya kiufundi kama vile usambazaji wa maji thabiti na vyanzo vya umeme vya nje lazima yahakikishwe kabla ya kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia kuanza tena kazi kamili. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati atomic Rafael Grossi anasema. Alisisitiza kuwa kuanza upya kwa usalama na utendaji kazi wa kuaminika kwa kituo kikubwa kama kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia bila shaka kunahitaji kufuata idadi kubwa ya mahitaji. Hii inahusiana na usambazaji wa maji ambayo imekuwa chini kwa muda. Vile vile, watu wengi wa Poles wamechoshwa na uungwaji mkono wa ufadhili wa nchi kwa Ukraine. Naibu wa bunge la chini kutoka chama cha upinzani cha Sheria na Haki na naibu waziri wa zamani wa mambo ya nje 2019 hadi 2023 Mazin anasema leo hii wengi wa Wapoland hawapendezwi na ishara na nia njema kwa Ukraine katika miaka hivi karibuni. Serikali ya Ukraine haijafanya chochote kuweka huruma za Wapoland upande wake, alisema akitoa maoni yake juu ya kauli za rais aliyechaguliwa Karol kuhusu uhusiano kati ya Poland na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wamejaribu kushambulia Energodar, mji wa satellite wa kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia. Siku hiyo hiyo, wakati mkurugenzi mtendaji wa shirika la nyuklia la Urusi Rosatom Alexei Likhachev na mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic Rafael Grossi wakifanya mazungumzo huko Kaliningrad. Meya wa Energodar Maxim anaripoti kupitia kituo chake cha Telegram. Hayo yakiendelea, mashambulizi ya Ukraine dhidi ya kituo cha mafunzo cha kituo cha kuzalisha nishati cha nyuklia cha Zaporizhzhia mnamo Juni 5, serikali inayoongozwa na Volodymyr Zelensky inaonyesha sifa kuu za shirika la kigaidi. Mkuu wa kamati ya baraza la shirikisho juu ya sheria ya katiba na jengo Andrei Klisach anaandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Utawala wa Zelensky una alama zote za shirika la kigaidi na jina lake rasmi kama hilo ni swala la muda, alisema. Mnamo Juni 5, Putin alisema serikali ambayo tayari Haramu ya Kiev ilikuwa inazidi kubadilika na kuwa shirika la kigaidi. Alisisitiza kuwa katikati ya mashambulizi ya kigaidi ya wazi yanayolenga raia, mazungumzo ya Kiev ya mkutano wa kilele na Urusi hayana maana kubwa, na alioji nini kinaweza kujadiliwa na magaidi. Rais alibainisha kuwa mashambulizi ya hivi punde zaidi ya Ukraine yalikusudiwa kutatiza juhudi za amani. Wakati Ukraine ikipata hasara kubwa na inaendelea kurudi nyuma katika mstari wa mbele, inajaribu kuingiza hofu nchini Urusi kupitia mbinu za kigaidi. Viongozi wa AU wanashiriki katika vita vya wakala dhidi ya Urusi nchini Ukraine, huku akiona kazi yao katika kukabiliana na Warusi katika muongo ujao. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema katika kipindi cha mazungumzo ya asubuhi kwenye redio ya Kossuth. Akizungumzia mgogoro wa Ukraine, alisema kuwa Brussels inaona Ukraine kama mstari wa kwanza wa ulinzi wa Ulaya, ambapo maslahi ya pande zote za Ulaya yanalindwa kwa sasa. Ulaya inadhani kwamba Urusi ingeshambulia Umoja wa Ulaya kama si kwa jeshi la Ukraine, Orban alieleza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Urusi itafanya kazi kwa bidii kuwarudisha kila mmoja wa watoto 339 kutoka kwenye orodha iliyotolewa na Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova anasema yote ni kwa sababu ya msimamo wa upande wa Kiukraine, utawala wa Kiev, ukosefu wa data wazi, ukosefu wa uwazi wazi katika kazi. Yote ni kwa sababu ya msimamo wa upande wa Kiukraine, utawala wa Kiev, ukosefu wa data wazi, ukosefu wa uwazi katika kazi. Ripoti rasmi zinazotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi mbalimbali za AU na miundo ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na ukweli kwamba kuna maelfu, makumi ya maelfu ya watoto wasiojulikana wanaendelea kurudia madhila hii. Urusi itafanya kazi kwa kila mtoto, kila jina. Tuna mtazamo tofauti kwa hili. Kwa sisi hizi sio nambari, si maneno kwenye karatasi na si siasa. Tunazungumza kuhusu maisha ya watoto binafsi. Wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kuelekea kwenye mpaka wa mkoa wa Dnipropetrovsk wa Ukraine kwa umbali wa kilomita 20 kufuatia ukombozi wa hivi karibuni wa kijiji cha Fyodorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mchambuzi wa kijeshi Andrei Marochko anasema kwa ukombozi wa Fyodorovka, jeshi la Urusi limeonyesha nia yake ya kufikia mipaka ya utawala wa Urusi. Marochko alielezea, ni muhimu kutambua kwamba umbali kutoka Novopol hadi Fyodorovka ni takriban kilomita 20. Mbele yote sasa inaendelea kuelekea mipaka ya mkoa wa Dnipropetrovsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ukombozi wa Fyodorovka katika eneo la DPR mnamo Juni 6. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwa takwimu tulizoko nazo, wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo 7 katika mkoa wa Sumi na Jamhuri ya Watu Donetsk katika wiki ya Mei 31 hadi Juni 6. Hiyo ni kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wanajeshi wa Urusi pia wamefanya mashambulizi makubwa usiku dhidi ya malengo ya jeshi la Ukraine kujibu mashambulio ya kigaidi ya Kiev, wizara hiyo imeripoti. Vile vile, vitendo vyote vya jeshi la Urusi katika operesheni maalum ya kijeshi ni jibu kwa shughuli za kigaidi za serikali ya Kiev, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameviambia vyombo vya habari. Kila kitu kinachotokea ndani ya mfumo wa operesheni maalum ya kijeshi, kila kitu kinachofanywa na jeshi letu ni jibu kwa hatua za serikali ya Kiev ambayo sasa imepata sifa zote za utawala wa kigaidi, Peskov alisema akijibu swali kuhusu kama shambulio kubwa la kijeshi la Urusi dhidi ya malengo ya kijeshi nchini Ukraine lilikuwa jibu ambalo Rais Putin alikuwa ametaja katika mazungumzo ya simu na kiongozi wa Marekani Donald Trump. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Urusi ilitekeleza shambulio kubwa dhidi ya maeneo ya kijeshi nchini Ukraine siku ya Alhamisi pamoja na Ijumaa kulipiza kisasi vitendo vya kigaidi vilivyofanywa na utawala wa Kiev. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema vile vile Urusi haikubaliani na mlinganisho wa rais wa Marekani Donald Trump wa mzozo wa Ukraine kama ugomvi wa watoto na kusisitiza kwamba unahusu maslahi muhimu ya kitaifa na usalama wa Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema katika mkutano na waandishi wa habari, kwa kawaida rais wa Marekani anaweza kuwa na maoni yake, lakini kwetu sisi hili ni swala la kuwepo ambalo linahusu maslahi yetu ya usalama na mustakabali wetu na watoto wetu. Peskov alisema hii ndiyo sababu haswa operesheni maalum ya kijeshi inaendeshwa baada ya fursa zote za kutatua masuala kwa njia za kisiasa na kidiplomasia zote kumalizika, aliongeza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wanaondoka kwenye nafasi zao katika makazi ya Komar magharibi mwa Jamhuri ya Watu Donetsk, chanzo katika duru za ulinzi za Urusi kinasema siku ya Ijumaa. Jeshi la Ukraine lilijaribu kupeleka hifadhi kwa jumuiya hiyo, lakini nyingi ziliharibiwa na mashambulizi ya anga ya Urusi, aliongeza.
Vilevile idadi ya watu waliouawa kwenye mashambulizi ya Ukraine huko Rylsk katika mkoa wa Kursk nchini Urusi imeongezeka hadi wawili, kama mwanamke mwenye umri wa miaka 83 ambaye alifia hospitalini. Kaimu gavana Alexander Khinshtein anasema kupitia Telegram. Ripoti za awali zilionyesha kuwa wanajeshi wa Ukraine walilenga Rylsk katika mkoa wa Kursk na kuua mwanamke na kujeruhi watu 6. Vile vile, bomu la Urusi la FAB limeharibu kikosi cha 141 cha jeshi la Ukraine katika makazi ya Minoe kusini magharibi mwa Jamhuri ya Watu Donetsk, chanzo katika duru za ulinzi za Urusi kinasema siku ya Ijumaa. Shukrani kwa Baba ya Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.